Hatutozomea ili tupate nafasi ya kusikiliza mawazo ya mgombea, na baada ya hapo tutapata nafasi ya kuuliza. Ndugu Luhaga Mpina, tunakupa dakika 10 za kujieleza, kuzungumza na wajumbe. Baada ya hapo wajumbe watapata nafasi ya kuuliza maswali yasiyozidi 3, na wewe utapata nafasi ya kujibu kwa dakika zisizopungua 5. Karibu sana, wajumbe wanakusikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii muhimu. Mheshimiwa Dorothy Jonas Semu, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Masudi Osman Masudi, mwenyekiti taifa wa chama cha ACT Wazalendo, na waheshimiwa makamu wenye viti wote wawili wa upande wa bara pamoja na Zanzibar, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi wetu mstaafu wa chama hiki cha ACT Wazalendo, na viongozi wengine wote, wajumbe wa mkutano mkuu huu. Nilimuona msajili wa vyama vya siasa pia alikuwepo katika kikao chetu hapa. Viongozi wa dini pia niliwaona, wageni wengine mbalimbali waalikwa, wanahabari, mabibi kwa mabwana. Kwanza nianze kwa salamu za chama ACT Wazalendo, Zanzibar mpya, shusha tanga, safari. Niseme ukweli tu, huku ACT Wazalendo huku kutamu sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tusipige makofi jamani, tusikilize tu.
Nianze kwa kumshukuru Mungu muumba wetu kwa kutuwezesha kuhudhuria kwenye kikao hiki muhimu. Na ndugu wajumbe, mimi pengine labda itaelezwa baadaye, lakini niseme kwa ufupi tu, mimi naitwa Luhaga Joelson Mpina kama ambavyo nilivyotambulishwa. Nagombea nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Mimi ni mbunge, nimekuwa mbunge kwa muda wa miaka 20. Nimekuwa mbunge wa Bunge la Afrika miaka 5, nimekuwa kamishna wa TCU miaka 5, nimekuwa naibu waziri wa Muungano na Mazingira miaka 2, nimekuwa waziri wa mifugo na uvuvi miaka 3, na nimeshiriki kwenye kamati mbalimbali za bunge zaidi ya kamati 10 kwenye masuala mbalimbali ya kiuchumi, kisheria, mazingira, mifugo na masuala mengine mbalimbali katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bunge letu la Afrika. Kwa hiyo, na nimeshiriki mikutano mingi mbalimbali ya kimataifa ambayo imenijengea uwezo mkubwa sana wa kutekeleza majukumu yoyote yale nitakayokabidhiwa, hata haya ambayo leo nikiwaomba mtoe hilo ridhaa ili niweze kuwa mmojawapo katika fursa hiyo. Leo hii siku muhimu ya kihistoria, ninajua kwamba ninayo maelezo mengi lakini nitayatoa siku nyingine. Kwa hizi siku 10 ambazo nimepewa na Mheshimiwa Mwenyekiti, itoshe tu nijielekeze kwenye kuomba kura, lakini nitawaeleza Watanzania kwa muda mrefu katika hotuba yangu ambayo nadhani itachukua masaa hata mawili kuwaeleza kwa kina mambo mbalimbali na kwa nini tumefikia hapa tulipofikia leo. Lakini leo itoshe Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kuwaomba wajumbe wako watoe ridhaa ya moja kwa moja, mimi niende nikagombee pale hicho kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niende, nataka tukahitimishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, naliomba hii ridhaa ili tukahitimishe mambo mengi mbalimbali ambayo yamekosa suluhisho. Nataka tukahitimishe upendeleo, tukahitimishe dhuluma, tukahitimishe uonevu ambao wananchi wanaonewa kwenye nchi yao bila sababu zozote zile za msingi, ni kukosa uongozi tu. Sasa dawa moja, weka Mpina pale tumalize mara moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, naliomba hili ridhaa kwa wajumbe wako.
Naam.
Naliomba hili ridhaa kwa wajumbe wako ili tuende tukaweke hitimisho la baadhi ya viongozi wa umma kugeuza mali na fedha za umma kuwa mali zao, na mpaka mahala wanasema wamejiruhusu mpaka hata kula urefu wa kamba.
Sasa tunataka tukazikate hizo kamba zote ili mali hizi ziweze kuwanufaisha Watanzania wote. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Shangwe. Naam.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka katika naomba hii ridhaa kwa wajumbe wako hawa walitoe hii ridhaa leo ili Mpina aende pale kwenye pale Ikulu pale kwenda kuhakikisha kwamba ikawe mwanzo na mwisho wizi, rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma, ambako kila siku fedha za umma zinaibiwa, lakini wanaoiba hawajulikani, lakini fedha huku zimeibiwa. Sasa peleka Mpina pale, kamalize haya yote. Hatuwezi kuendelea kuwashauri hao hao walioshindwa kuondoa huu ufisadi. Dawa inayokuja ni kuwang'oa ili tuweze kuisimamia serikali hii kikamilifu na kuleta matokeo yanayostahili kwa wananchi. Na si muda tena wa kuwabembeleza, wala sio muda tena wa kuwaomba na kuwabembeleza, wewe unajua hii itakuwaje. Nipeni kibali hicho tukaimalize hii kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipate ridhaa hii ili ikawe mwanzo na mwisho, ili tukaijenge upya nchi yetu ya Tanzania na uchumi huu tuweze kujenga upya ili uwe uchumi ambao utaleta manufaa makubwa kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, chama hiki ni chama cha wazalendo, na mimi uzalendo uko kwenye damu. Dunia inajua, Tanzania inajua, na umeshakuwa tested mahala pengi mbalimbali. Nitatoa mifano michache tu. Itakumbuka kwenye Tegeta escrow mwaka 2014 mimi nilikuwa miongoni mwa wabunge walioteuliwa na Mheshimiwa Spika kwa ajili ya kushughulika na hiyo kashfa ya Tegeta escrow. Tulisimamia vizuri pamoja na changamoto zote zilizokuwepo, tulisimamia vizuri mpaka tukatoa ripoti ambapo Watanzania imewasaidia kwa kiwango kikubwa katika kusimamia mikataba na katika kusimamia rasilimali zao. Namkumbuka Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe wakati huo akiwa mwenyekiti wa kamati ya PAC, na Mheshimiwa Deo Filikunjombe wakati huo akiwa makamu mwenyekiti wa kamati ya PAC, na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya uchumi, viwanda na biashara. Tulikesha sisi watatu tukilinda ile ripoti ili mafisadi wasije wakaiba wakaenda kubadilisha au wakatufanyia vinginevyo. Watanzania wote wanajua hiyo rekodi, na tulifanya hivyo na ripoti ilifika salama, tukaieskoti mpaka ndani ya bunge. Huo ulikuwa ni uzalendo ambao ni mkubwa na tumeiweka historia ya nchi hii. Lakini nikiwa mjumbe wa TCU, kamishna ile ya vyuo vikuu, tulienda tukafanya reform. Tulikuta pale kulikuwa na matatizo makubwa sana ya wanafunzi wa universities wanapojiunga wanapochaguliwa kujiunga na vyuo vikuu. Kulikuwa na changamoto nyingi, upendeleo katika kujiunga. Tukatengeneza mfumo ambao mpaka leo hii vijana leo katika mafunzo ya vyuo vikuu hawapati shida tena katika selection zao. Na hapa namkumbuka Mheshimiwa Osman Masudi Osman ambaye alikuwa ni kamishna mwenzangu. Tumeitengeneza hiyo legacy mpaka leo vijana wa vyuo vikuu wanaendelea vizuri. Lakini la tatu, mfano wa tatu ambao ni wa mwisho, ni hapa majuzi tu Mheshimiwa Rais alipounda tume ya Rais ya maboresho ya kodi. Mimi kijana wenu na mgombea wenu niliandika peji 235, na ndani ya kitabu hicho nimeonyesha namna ya fedha za umma zinavyoibiwa, nimeonyesha mikakati mbalimbali, nimeonyesha programu mbalimbali, nimeonyesha maono mbalimbali ya namna gani nchi yetu inaweza ikasimamia rasilimali zake vizuri, inaweza ikadhibiti mapato vizuri, na tunapoteza zaidi ya trilioni 42 kila mwaka. Sasa kama mimi nazijua trilioni 2 kila mwaka zinapotea, mnatafuta rais gani mwingine wakati ni huyu huyu anayezijua zinavyoibiwa, anayezijua ziliko? Mtumeni leo mlimalize tatizo la Watanzania walilo nalo la kukosa fedha bila sababu zozote zile za msingi. Mheshimiwa, muda ni mfupi, muda ni mfupi sana, lakini mkimpata kwenye kona Luhaga Joelson Mpina akawa mgombea wa kuipeperusha hii bendera Ya ACT Wazalendo. Mkimpata kwenye kona, kazi imekwisha. Safari ya kwenda kuing'oa CCM itakuwa imeiva leo. Na leo hii chama hiki kinaenda kuandika historia ya kuwa chama cha pili kuongoza dola nchini Tanzania.
Tumesema hamna kupiga makofi, naomba msi distract na kuongezea dakika moja. ACT Wazalendo, taifa la wote, nidhamu, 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 ili tutumie muda vizuri, lakini tufikie malengo yetu. Kwa naomba wajumbe tutulie, ndugu Mpina amalizie dakika yake moja, kisha tupate nafasi ya kumuuliza maswali. Karibu.
Waheshimiwa wajumbe, kama nilivyosema muda ni mfupi, lakini ninachotaka niseme, kuna mambo mengi sana yanayopigwa dana dana bila sababu zozote zile za msingi. Kama Watanzania hawa, nchi ni ya kwao, wanataka katiba mpya. Nani anayekataa katiba mpya? Kwa nini wewe kiongozi tu uliyepewa madaraka uwanyime haki hiyo Watanzania ya kupata madaraka, ya kupata katiba yao mpya? Kama tatizo Zanzibar ni kupata mamlaka kamili, kuna shida gani kuwapa mamlaka kamili? Kuna tatizo gani? Naomba wajumbe wa mkutano mkuu, mnaye mgombea hapa anayejiamini, ambaye uzalendo wake hautiliwi mashaka mahala popote, na mimi naomba mnipitishe leo tukakutana na hao wagombea wengine, hasa yule wa CCM, tukakutane naye kwenye sanduku la kula. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuahidi kwamba nilipitishwa kwenye ilani ya uchaguzi ya chama cha ACT Wazalendo. Nimeisikiliza vizuri na hata presentation zilizofanyika hapa nimezisikiliza vizuri.
Asante sana.
Kwanza niwapongeze sana kwa hiyo ilani nzuri, na mimi na mkinipa hiyo ridhaa nitaenda kuiuza kila sehemu. Nitaenda kata zote, nitaenda majimbo yote, nitaenda Tanzania hii kote, vijijini na mijini, Zanzibar na bara kote kwenda kuuza.
Asante sana ndugu Luhaga Joelson Mpina kwa kuzitumia dakika zako 10 vizuri. Na sasa ndugu wajumbe, nitawapa nafasi ya kumuuliza ndugu Mpina maswali ya